Karibu mpendwa mfuatiliaji katika chaneli hii ya Makazi Mpanda. Leo nataka nizungumze na wale ambao tunataka kuanza maisha, of course. Tunataka kuanza maisha na tukiwa na title ya kuwa nyumbani. Of course hakuna kitu kizuri au kitu ambacho kinavutia na kinampa ujasiri mtu kama ambapo mtu anapokuwa yuko nyumbani kwake. Sasa huu ni mchongo kwa ajili yako. Kanyumba haka ni kadogo sana kama ambavyo unaona kwenye picha, kana chumba kimoja, self, sebule pamoja na jiko. Sample yake ni kama ambavyo unaiona hapa. Hii ndio sample ya karamani haka. Ni karamani kadogo sana lakini ni muhimu sana kwa sababu watu wengi wamekuwa wakipanga na changamoto ni nyingi sana. Unaweza ukashindwa hata kutimiza ndoto zako kwa sababu ya changamoto unaweza kukutana nazo ukiwa kama mpangaji. So make sure unamiliki nyumba yako hata kama ikiwa ni ndogo. Sawa, ni ndogo kiasi gani, lakini wewe unatoka nyumbani kwako. Sasa huu ni mchongo. Kajengo kana upana wa mita 7.9 na urefu wa mita 5.9. Kwa hiyo kwa makisio tu, kama ukitaka kutoa vipointi point unaweza ukakapa upana wa mita 8 na urefu wa mita 6. Na kama una kiwanja chako hata kina 10 kwa 10 unakaweka haka. Sawa, ishi hapa kwa sababu watu wengine wamekuwa wanapigia mahesabu ya mbali sana. Mtu amekuwa anapiga mahesabu labda yeye amepanga kwenye chumba na sebule, lakini anakuwa anapiga mahesabu akitaka kujenga basi ajenge nyumba itakuwa na vyumba vitano, vinne, vitatu. Wakati muda huo anahitaji kujipanga zaidi, kujikusanya zaidi ili aweze kutimiza hicho ambacho anakifikiria. Unajua hakuna mtu ambaye anaweza akajua kesho yake, of course. Sasa kama unajua kabisa kwamba hautakuwa na uwezo wa kuijenga nyumba ambayo wewe unaifikiria, nyumba yako ya vyumba vitano, vitatu, una uwezo wako ni mdogo, hauna uwezo wa kuijenga pap on the spot, basi jenga kwanza kile ambacho wewe unakimudu. Kama umepanga kwenye nyumba yako ina chumba na sebule, basi jenga chumba na sebule, hamia kwako. Ukishakuwa sasa upo naishi kwako na haulipi kodi, basi unaweza ukatimiza kitu kingine chochote kile ambacho wewe unakifikiria. Kwa hiyo kajengo haka utapata sebule, utapata jiko ambalo ni simple, utapata chumba chako ni self na choo chake ndani. Hizi ni picha za muonekano wa 3D za jengo letu. Ni la kisasa, zuri kabisa na la kuvutia. Na najua hapa nitaweza kuinspire wengi sana na ndio lengo langu. Lengo langu nataka kuhakikisha kwamba kila mmoja anakuwa anafikiria namna gani anaweza akatoka kupanga basi akaja kufikia hatua yeye kuweza kuishi kwake, na hii inawezekana. Unaweza kuangalia unafuu wa ujenzi wa jengo hili. Siwezi kukutajia gharama ni kiasi gani kwamba litachukua kiasi gani mpaka kukamilika, kwa sababu gharama za ujenzi huwa hazifanani. Kwa hiyo unaweza nikajikuta nakutajia nikawa nakudanganya, kwa sababu unakuta hata sijui hata tofali zinauzwa shilingi ngapi kwenye eneo ambalo wewe unaenda kujenga. Ila naweza nikakutajia idadi ya tofali pamoja na bati ambazo zinatumika kwenye ujenzi wa jengo hili. Sasa kwa wewe ambao unajenga maeneo ambayo zinapatikana tofali za blocks, basi utahitaji tofali 1000 pekee kuanzia foundation mpaka unamaliza juu, tofali 1000. Lakini kwa wale ambao wanapatikana kwenye maeneo ambayo zinapatikana tofali za kuchoma, ukipata tofali zako 3000 za kuchoma utalimaliza jengo hili. Kwa hiyo hii ni fursa zaidi kwa wale ambao wanapatikana maeneo ambayo tofali zinapatikana tofali za kuchoma. Ni gharama nafuu zaidi kwa sababu tofali za kuchoma 3000 ukiwa na 400,000 zinafika site kabisa, yani. Zinafika site. Tofali 3000 400,000 zinafika site. Na jengo hili lina jumla ya bati 16. Napozungumza bati 16 sio mnanielewa, bati 16. Sawa? Bati 16 peke yake ndizo zinatumika hapa kwenye jengo hili. Jengo hili ni dogo la kisasa kabisa, na unaweza kuwaza kwamba inakuwaje na muundo wake wa bati unakuwaje. Nafikiri unaweza ukawa unatazama hapo, bati linamwaga maji nyuma moja kwa moja. Hakuna down pipes. Hizi za kuweka down pipes ndio zinafanya majengo kama haya yanavuja. Sasa tumeweza kuondoa hilo. Wewe unajenga kanyumba kako kwa gharama nafuu, lakini pia hakavuji na unaweza ukavimba kokote kule pale, kwa sababu unaishi kwako na kanyumba kako ni kauhakika. Sasa hili ndilo ambalo nataka nikuletee. Nataka nikuonyeshe jinsi gani maji yanavunwa au muundo wake wa bati unakuwa unaonekana vipi. Sawa, bati linaonekana hivi kama ambavyo unaona hapo. Maji yetu yanamwagika moja kwa moja nyuma. Umeona bati inapokaa? Maji yanamwagika moja kwa moja nyuma. Kwa hiyo maji yanavunwa kiurahisi sana. So guys, kama wewe unapatikana mkoa wa Katavi unahitaji kiwanja, basi unahitaji kuwatafuta Dalali Mpanda. Nenda akatafuta mitandao ya kijamii, wanapatikana kama Dalali Mpanda. Na namba yao ya simu ni hiyo hapo 0764 205 480, 0764 205 480. Kikubwa sana ambacho unahitaji wewe ufanye, hakikisha una subscribe katika YouTube channel hii uweze kufikia na video nyingi ambazo tunakuwa tunaziweka katika mtandao huu, kwa sababu ukisubscribe unakuwa unafikiwa wa kwanza kufika na video. Video ziko nyingi sana ambazo tunaendelea kuziweka hapa. Nikiangalia story na zaidi ya Ya videos zipo na zaidi ya videos 76 ambazo zinahitaji kuwekea. Kwa hiyo make sure na subscribe, lakini pia tu follow mitandao yote ya kijamii tunatumia Makazi Mpanda, Facebook, Instagram, Twitter, YouTube pia subscribe, ni ujanja sana. TikTok tunapatikana huko na Visket tunapatikana huko. Namba yetu ya simu ni 0758 260 690, 0758 260 690. Namba hii inapatikana WhatsApp. Kwa hiyo kama kuna ramani ambayo utakuwa umeipenda unaweza uka screenshot ukatuma kwenye WhatsApp namba hii hapa. Tutakupa maelezo yote. Karibuni sana na asanteni kwa kunisikiliza.